Kwa historia ndefu katika kanisa kwamba nimeamini miaka mingi, sisi ndio wakongwe, tumezaliwa humu, tumejenga na haya na haya na haya. Sio sababu mpaka ile mbegu ianguke katika nchi na ife izae matunda mengi. Unaweza usielewe mpaka watu watambue ya kwamba huyo Uzia atoke katikati, tusogee tumuone Bwana. Ndipo tutakapotambua na kulia kama Isaya ya kwamba mimi ni mwenye midomo michafu, nakaa katika dunia iliyochafuka, ole wangu, nioshe Bwana, nisaidie. Tutakiona hicho kilio cha Isaya alipolia, ndipo alipotambua, anasema ndipo nilipomwona Bwana ameshika kaa la moto akatakasa kinywa changu, nami nilipotakasika ndipo nikawa tayari kuitika, na mimi Bwana niko hapa, nitume. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwenda kwa kujihusisha katika utakatifu wa Bwana. Ni nani Uzia ambaye Bwana anasubiri mpaka afe ndipo muone Bwana? Ni kitu gani kinachosubiriwa mpaka kife ndipo tutumike? Je, kuna kitu gani kinachotuzuia tusijihusishe? Kitu gani? Ikiwa yupo Uzia, hauwezi, siwezi kuona utakatifu wa Bwana mpaka Uzia atakapokufa. Haleluya! Na Yesu anasema mpaka ile mbegu ife. Je, ni mbegu ya ukabila, mbegu ya uchoyo, mpaka uchoyo ufe? Lakini usipokufa, Mkristo atabaki akirudisha yale yale matoleo ya birika. Wakati watu wanamimina matoleo, wanamimina mioyo yao, wanatoa katika mfumo sawasawa na neno la Mungu. Haleluya! Uzia akiwa kama hajafa ndiye amechukua nafasi ya Mungu. Ndiyo maana zaka zitaendelea kuporwa, maana kuna Uzia. Basema ninasomesha Bwana, ninajenga jenga sawa, lakini hutamuona Bwana mpaka huyo Uzia afe, utambue, ndipo utakapoona kwamba Mungu ni mtakatifu na matoleo ni matakatifu yanahitajika kwa Bwana. Haleluya! Sikia Isaya sasa alipokufa Uzia, tunaona pazia linaanza kuondoka kwa Isaya. Isaya anatamani amuone huyu Bwana, na Bwana kweli alipoondoka Uzia, Bwana akajifunua kwa Isaya. Haleluya! Na ndipo Isaya akaona mapungufu yake. Lakini Bwana alijifunuaje kwa Isaya? Fungu la pili, turudi hapa. Fungu la pili katika Isaya hiyo tulioisoma, anasema hivi. Turudi la kwanza tu. Katika mwaka aliyokufa mfalme nani? Ndipo nilipomwona Bwana ameketi katika kiti chake kilicho juu sana, kilichoinuliwa sana, na pindo la vazi lake likaijaza hekalu, naye na juu yake walisimama maserafi. Kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na kwa mawili alifunika uso, kwa mawili alifunika miguu, kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, Isaya, Bwana anapoonekana kwa Isaya, anaonekana katika hali ya utakatifu, mpaka Isaya atambue utakatifu wa Bwana, ili anapoitika kwenye wito kwamba nipo nitume, ajue huyu anayemtumikia ni nani. Halo. Ndio maana wakati fulani tumekaa matoleo hayaendi, uinjilisti hauendi, kwa sababu hatujajua utakatifu wa huyu aliyetuita kumtumikia. Ndio maana kwanza Mungu anajifunua. Utashangaa Isaya pale anasema mpaka alipoona ndipo akaona huu wito unanifaa, na akafanya kazi kwa kujihusisha kwa nyanja zote. Utakatifu wa Bwana. Biblia inasema mambo matakatifu. Tuende katika kitabu kile cha Ezekieli sura ya 44 na mstari ule wa 23. Utakatifu aliyouona Isaya kwa Bwana baada ya kufa Uzia ni huu ufaao. Ndipo utaona uzuri wa Bwana. Anasema hivi 44 fungu la 23.
44:23 Biblia inasema, na watawafundisha watu wangu. Nasoma Isaya Ezekiel 44 fungu la 23. Na watawafundisha watu wangu tofauti iliyopo kati ya vitu vinini na vitu vya kawaida. Hiyo Biblia yangu inavyosema, ya kwako inasema vitu vya nini? Vya siku zote. Sikiliza, ya kwangu inasema na watawafundisha watu wangu tofauti iliyopo kati ya vitu vitakatifu na vitu vya kawaida, na kuwafundisha kupambanua kati ya yaliyo machafu na yaliyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunahitaji tuone utakatifu wa Bwana, mambo matakatifu kadhaa ambayo ili kwa sababu tumekubali Uzia afe katika maisha yetu, yule mwenye jina la Mungu ni nguvu yangu, na tunahitaji kusalimisha nguvu zetu, akili zetu, uelewa wetu kwa Mungu. Basi tujifunze na tuone mambo matakatifu tunayopaswa kwanza kuyawekea mkazo katika maisha ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema makuhani sasa wawafundisha watu wangu mambo matakatifu, utakatifu alioona Isaya katika maisha ya Mungu. Na ndiyo akasema hapa, kama ni hivyo, mimi ni mchafu, sistahili hata kutangaza habari za huyu niliyemwona mtakatifu. Anasema watu wangu wafundishwe kupambanua, kuweka kando kati ya mambo matakatifu, ndugu zangu, na ya kawaida. Halo, yapo mambo matakatifu ambayo yanapaswa uyatambue na uyaweke kando kwamba haya ni ya Mungu. Ukiyachanganya changanya mambo hayaendi. Ndiyo hayo utachanganya ya Mungu pamoja na huyo Uzia, yani Mungu ni